Sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Sikuwahi kumsikia Haitham aendelee kupumzika kwa amani akizungumza lolote kuhusiana na wewe kupindisha mchongo. Ulikuwa unaitengeneza tengeneza vipi isitokee hizo mistake?
Mi nimenyooka sana. Mfano nikiwa kwenye mahusiano nakuwa nimenyooka sana. Napenda pia kumwaminisha mwanamke wangu kwamba japo kazi na changamoto, lakini ili uniamini sasa, unajua mara nyingi simu zinaharibu sana mahusiano ya watu. Simu zinazingua sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi niliona tatizo la mahusiano mengi ni simu. Kwa hiyo mimi simu yangu chukua kaa nayo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilimkabidhi simu yangu akawa anaangalia labda mtu anayetaka kazi, mtu labda anayetaka mapenzi sio kazi. Kwa hiyo mimi nilimpa uhuru akawa free, akawa ana mashaka na mimi kabisa, kwa sababu nilimweka wazi kwamba hii ni kazi, simu yangu hii hapa, kama kuna mieyusho utaona.
Angalia tu mwenyewe.
Angalia mwenyewe.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa upande wako, comment kwa Haitham zilikuwa ni nyingi sana kwamba Boshen amemgeuza Haitham ubao, anamchora sana tattoo. Zilikuwa ziko vipi kwa upande wako?
Mimi kwa mara ya kwanza nakutana naye pia ujue nilimkuta na tattoo. Na baadhi ya tattoo nilizomuongeza hazikuwa nyingi, kwa sababu mwisho wa siku pia mama yake alikuwa hataki achore zaidi tattoo, unajua zile. Kwa hiyo mimi nikaheshimu kile kitu. Ina maana kuna muda ilifika tukasema tusichore tena. Mama yake pia alikuwa hataki. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kuku
Kwa amri yake yeye, ingekuwa ni yeye angekuwa gazeti.
Kweli eh? Sio ubao, ni gazeti.
Bila wazazi angekuwa gazeti.
Kila kurasa ukifungua.
Bila wazazi kuingilia kati, na maana tungechorana na kuchorana na kuchorana, kwa sababu ni kitu pia alikuwa anakipenda.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Alikufuata mzazi wake mwenyewe kukwambia?
Mama yake unajua zile familia nini tunakutana, yeye ananiambia. Yeah.
Alikugombeza?
Kunigombeza hawezi, alinielekeza kwamba sio vizuri unavyomchora mwenzako hivi na hivi, unajua zile. Hata kama anataka yeye, lakini tafuta njia ya kumkataa. Unajua sometimes pia mke wangu nashindwa kumkatalia, so mama yake alivyoniambia nikaona kinyamwezi, ngoja tuache.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ulibahatika kupata naye watoto wawili au mtoto mwingine ni ana mama mwingine?
Nimepata naye mtoto mmoja, mtoto mwingine mama mwingine, yeah.
Ambaye mama mwingine uko naye sasa hivi kwenye mahusiano?
Mama mwingine siko naye kwa sababu ni historia ya ajabu, lakini mama yake kwa bahati mbaya nahisi tulikutana siku moja tu, afu hatuja kuonana tena, akarudi miezi 7 na mimba. Kwa hiyo nikapokea ile taarifa sikuipokea. Nilikuja kuipokea baada ya kujifungua mtoto. Lakini yani ina maana ni mtu ambaye tulikutana tu, sijui bahati mbaya, sijui ilikuwaje, ilitokea za ghafla zile zilitokea zile.
Zile za ghafla.
Yeah man, zamani, sio sasa hivi, yeah, kitambo.
Hapo Haitham alikuwepo au hakuwepo?
Hapo Haitham alikuwa yupo. Alikuwa yupo, lakini alipokuja na mimba nilikuwa tayari niko kwenye mahusiano.
Sawa sawa.
Yeah.
Mengine tena.
Na mahusiano sasa na Haitham. Yeah. Ina maana yeye alivyoleta taarifa za mimba ya huyu mtoto wangu wa kwanza, tayari nilikuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Binti yetu hatusumbui sasa hivi, naona umri kidogo unazidi kukua, kumuulizia mama yake kwa sababu wakati anafariki hakuwa anajielewa sana.
Bado ni mdogo kwa sababu hata marehemu bado hajafikisha mwaka sasa hivi. Bado ni mdogo, ana miaka 5, bado hajajitambua kwamba mama yuko hivi au hivi, bado hajaelewa chochote. Kwa hiyo tunampa muda, labda akikua ataelewa. Tunampa muda, yeah. Kwa sababu sasa hivi hata ukimwambia ni kitu ambacho hawezi kukijua, unajua zile. Kwa hiyo akifikisha umri fulani hivi ni kwa rahisi sana kumwambia na yeye kuelewa.
Okay. Sawa. Na kwa upande wake analelewa na nani hasa wakati ukiwa kwenye mitikasi yako mingine mingine tofauti?
Kwa sababu mimi nyumbani naishi mwenyewe, sina msaidizi. Unajua ya, sina msaidizi, kwa hiyo mtoto wangu sasa hivi anakaa kwa bibi. Japo nilikuwa natamani sana kuishi naye. Pia mama yake Haitham aliniomba sana. Unajua mfano kama vile nilikuwa natakiwa mimi ndo niishi na mwanangu. Kwa hiyo mama yake pia aliniomba, naomba nikae na mtoto. Unajua zile aliondokewa na mtoto wake, kwa hiyo mjukuu pia anakuwa anamfariji. Yeah, kwa hiyo nikaona sio tatizo, ngoja akae, kwa sababu hata familia yangu pia ilikuwa inamtaka mtoto. Unajua zile, lakini mimi niliamua ngoja akae kwa bibi yake, kwa upande wa mama, yes.
Upande wa mama.
Yeah.
Ili mcomfort bibi.
Im comfort bibi, yeah.
Haitham bana alikuwa mwanamuziki na wakati anafanya career ya muziki amefanya vitu vingi vizuri, na wakati anaondoka hapa duniani aliacha pia kazi zake za muziki ambazo wewe leo hii bado unaziendeleza.
Kwa dini ambayo alikuwa nayo, comment zimekuwa ni mbaya sana kila ambapo unaachia project mpya. Sisi kwetu tuna enjoy muziki mzuri kwa sababu Haitham tulikuwa tunamfuatilia na tumemfahamu kupitia muziki. Lakini comment zimekuwa ni mbaya kwamba unazidi kumpa adhabu huko alipo wewe kushare, lakini hiyo haijamfanya Boshen aache kushare kazi za Haitham ambazo zilikuwepo. Tupe kidogo inakuwaje hii kwako na hizi comment unazipokeaje?
Unajua swala la imani liko tofauti. Kila mtu anapokea imani vile yeye anavyoona. Sijui unanielewa. Imani usimlazimishie mtu imani. Unajua zile. Naelewa, sijui kuna hichi, kuna hichi. Naelewa, lakini mimi nafanya kile kitu ambacho naona kwa upande wangu mimi ni sahihi. Siwezi kumsikiliza mtu ananiambia usifanye hivi, usifanye hivi. Mimi nasikiliza kile kitu moyo unaniambia. Nikisema niwasikilize watu, nitakuwa sifanyi vitu vyangu viende. Alafu pia ule mchongo ni kwamba hata yeye msanii alivyokuwepo alikuwa anatamani sana vitu vyake viende, na vimekuja kwenda baada ya yeye kufanyaje, kufariki. Kwa anachokifanya sasa hivi ni kuachia project, na zile project zinaingiza hela bro. Sijui unanielewa. Nikikuonyesha hapa kila baada ya miezi mitatu hela zinaingia. Na zile hela zinasaidia nini? Sijui unanielewa. Mimi na ofisi yangu nafanya kazi, unajua zile.
Na umekuwa ukimsupport muda mrefu kwenye muziki wake
Nikimsupport, alafu nimemsupport pia muda mrefu kwenye muziki wake bila kupata chochote, unajua zile. Na hata sasa hivi kinachoingia chochote sio kwamba ni cha kwangu mimi, ni cha mtoto wake. Sijui unanielewa.
wenu.
Kwamba ni mtoto wake, mtoto wetu, au sio? Kwa hiyo kelele za watu nazisikia, sijui masuala ya imani, masuala ya imani, kila mtu ana imani yake, yaani wasilazimishe kwamba iko hivi kwa hivi, kwa sababu hilo swala tushaongea hadi na familia yake pia. Familia yake ina dini, unajua zile. Tukaongea kwamba hivi vitu vilikuwepo pia, vilikuwepo katika kimaandishi. Kwa hiyo hawezi pia hata kuniambia kwamba usifanye au usifanyaje. Kwa hiyo mimi nafanya kile kitu ambacho nahisi ni sahihi kwangu.
Okay.
Yeah.
Na kazi zipo nyingi, utaendelea kupost.
Nyimbo zake ni nyingi kwa sababu tulikuwa tunakesha na kukesha ma studio. Ana nyimbo nyingi sana na nitakuwa naendelea kuzitoa hivi hivi.
Okay.
Yeah.
Usikilize maneno ya Instagram.
Sasa nikisikiliza kaka si nitapotea kaka. Jibu wanasema miruzi mingi inapoteza jibu. Sisikilizi kwa sababu wale wanaosema yale maneno hawanisaidii chochote.
Hata ukisema utenganishe bukubuku pale hawezi kukupa.
Hata nikisema hata hawakupi kitu. Hata nikisema kwamba niwasikilize, wao inawasaidia nini kwenye maisha yao? Kila mtu afanye michongo yake, kila mtu afuate mitikasi yake. Kufuatiliana ni vitu ambavyo sijawahi kuvipokea kwenye maisha yangu kwamba eti amesema kitu hiki, amesema kitu hiki, au niache sasa hivi kwa sababu watu wanasema kitu hiki. Siwezi kuacha bro.
Okay.
Yeah.
Utaendelea kupost.
Na sio kuposti, naachia nyimbo kila baada ya miezi mitatu kwa sababu nyimbo ni nyingi zinajitosheleza.
Sawa sawa. Na wale ambao wamefanya nao kazi pia wana support hilo.
Wanasupport. Yeah, wanasupport kwa sababu mziki bana, mziki jinsi ulivyo. Mbona wakina Bob Marley, wakina Paka Kesho, wakina Tupac, paka kesho wanafanya mziki.
Mpaka kesho.
Tatizo limekuja kwa Haitham tu. Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Mimi nafanya kile kitu ambacho nahisi ni sahihi. Yeah.
Unapokea DM za namna gani kwenye akaunti yake?
Kwenye akaunti yake. DM si hamna DM. Lakini kuna watu labda walikuwa hawafahamu kama amefariki. Kuna watu wanaomba collab, unajua zile, naomba collab, unaziangalia unazipita. Yeah. Wageni ambao walikuwa hawajui hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Matusi hamna.
Matusi hamna. Hata kama matusi yakiwepo, hayasaidii kitu. Hayasaidii kitu kaka. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo umeingia mkataba wa kudistribute kazi zake au ulikuwepo huo mkataba, kwa hiyo unaendelea kufanya kazi?
Mkataba ulikuwepo, kwa hiyo mkataba unaendelea kufanya kazi. Mkataba ulikuwa ni wa muda mrefu, kwa hiyo unaendelea kufanya kazi, kuachia nyimbo, tutaachia nyimbo bro. Yeah.
Sawa sawa. Mbali na hiki ambacho unakifanya cha kuachia nyimbo, ni kitu gani kingine ambacho Boshen anafanya kama kumuenzi mke wake?
Swali lako limekaa, sijui limekumwezi.
Yaani kama kumkumbuka, kuna kitu gani ambacho unakifanya labda ukimkumbuka na vitu vingine?
Kumkumbuka kuna vitu ambavyo alikuwa anajaribu kunikataza wakati akiwa hai. Mfano kama kusmoke, kuvuta vuta. Yeah, sasa hivi nimeamua kuacha kabisa masuala ya uvutaji kwa kweli. Yeah. Kwa yani njia fulani vya kumwenzi mwanamke wangu, yeah. Alikuwa hapendi ninavyovuta. Yeah, kwa hiyo nimeacha. Yeah.
Hilo ni la kwanza. Kingine, Boshen ataendelea kuwa na maisha haya ambayo anaishi sasa hivi mpaka baadaye, au una mpango pia wa kuwa na mtu mwingine au yupo pia tumfahamu?
Mpango sio kwamba nina mpango. Sasa hivi niko kwenye mahusiano yani Tayari niko kwenye mahusiano kwa sababu unajua mimi mtoto wa kiume, kusema kwamba nakaa mwenyewe maisha au labda nisiwe na mahusiano yote kwa ni uongo. Mimi niko na mahusiano sasa hivi na nashukuru Mungu tuko vizuri, yeah.
Sasa una mahusiano afu unaishi mwenyewe inakuwaje?
Haijafikia hatua ile ya kwamba nimvute labda awe, haijafikia hatua ya.
Kae pamoja.
Ikifika hatua kinyamwezi tunaishi. Yeah.
Baada ya miaka kama mingapi?
Muda wote, si unajua mimi napenda, sipendi vile vitu vya kubaniwa baniwa, unajua zile, nataka nivute toto tunakaa nalo maskani Kinyamwezi.
Maisha yanaendelea.
Yeah, Kinyamwezi.
Bana, watu wasije kaona huyu bwana alikuwa muuni, kumbe alikuwa anajificha kwenye kivuli cha Haitham kwa sababu tuliwafahamu muda mrefu na nini.
Ndio maana nimeamua kuwa kwenye mahusiano, unajua kwa sababu ile ukiwa unarukaruka pia sio kitu kizuri, unajua zile hata kama ni mtafutaji hela hazikai kaka. Ukiwa unarukaruka unajua watoto wanatia sana mizinga kaka. Watoto wanatia sana mizinga, kwa hiyo nikiwa hasara, yani ofisi kwanza itakufa kaka.
Mizinga mingi tutapata hasara sana.
Kwa hiyo ninachofanya mimi sasa hivi ni kuwa kwenye mahusiano ambao unajua mwanamke wangu huyu mmoja ananitosha Kinyamwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nzuri sana hii.
Hiyo safi.
Afu inakuepusha na vitu vingi, magonjwa mengi sasa hivi, vitu vingi.
Inatuepusha na vitu vingi pia. Yeah.
Sio mteja wetu wa tattoo lakini.
Sio mteja. Hana tattoo alafu huwezi amini hata moja, alafu hapendi. Yeah.
Akikuona wewe nini unyama.
Ana vibe na matatu nini Kinyamwezi, ana enjoy. Yeah.
Okay. Sio celebrity.
Sio celebrity.
Ni mtu wa kawaida tu.
Kawaida tu, ni mdada fulani.
Ana kazi yake tu fulani anafanya, mfanya biashara.
Dada fulani hivi yeye ana kazi yake, ana kazi sijui ni serikalini. Dada fulani hivi tu Mnyamwezi kapoa. Ana mambo mengi. Yeah. Sasa hivi sitaki hata watu wanaofahamika sijui nini na yeah. Humble, nataka watoto fulani hivi wamepoa, sio mambo mengi unajua. Yeah.
Kwa namna ambavyo Haitham alikuwa akirekodi, tunaweza tukapata hata album ya nyimbo kama 10 hivi kutoka kwake? Au huo mpango upo utaendelea kuachia single single?
Album siwezi kutoa kwa sababu unajua album ni kama unapoteza nyimbo.
Kutoa nyimbo nyingi kwa wakati mmoja.
Kutoa nyimbo nyingi wakati mmoja. Umeona kama kuna nyimbo sasa hivi ya Ibra inafanya vizuri kweli, sijui inaitwa Hapa. Ile nyimbo nahisi ilikuwa kwenye album, watu walikuwa hawajawahi kuisikia.
Ya kwa haijaizingatia.
Lakini sasa hivi umeona imerudi tena, watu wanaizingatia. Kwa kutoa album sometimes kama hauna promotion kubwa ina maana unapoteza vile vitu.
Spotlight.